Habari yako mwana SnS, ni matumaini yangu uko vizuri kabisa na mambo yako yanakwenda shwari kabisa. Siku hizi naona sijaridhika na mwenendo wenu wa kufuatilia vipindi hivi. Naombeni mnitie moyo basi, muwe mna share, mna like, mna comment ili na mimi nipate moyo wa kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na hii ni episodi nyingine ya Fix You with Kamrin. Leo tuna fix, tutaanza na kero. Kuna dada mmoja hapa akaniambia, jamani mimi nina kero. Kuna vitu naona watu wanavizungumzia hadharani lakini sidhani kama inapendeza. Kwa hiyo yeye mwenyewe tutaingia kwenye hii kero, alafu pia ameandika kitabu. Huyu mwanadada anaitwa Lightness Liza, ameandika kitabu kinaitwa Tuliza Moyo. Kwa hiyo tutajua namna gani utulize moyo wako wewe uliokutwa na maswahiba ya maisha. Tuna dawa hapa. Kwa hiyo kwanza tutaanza na hii kero ambayo kero yake yeye ilikuwa ni kwamba je, ni sahihi kuzungumza habari za faragha hadharani? Yaani kuna wanawake unakuta wanahadisiana vile ambavyo wanaume wao hawawatendei haki wakiwa faragha. Kwa hiyo unakuta hii inapelekea hata mwanaume kama alikuwa hana hata tatizo la nguvu za kiume, anaweza akajihisi anapungukiwa kidogo kwa sababu tu ya aina za story kama hizi zikiwa nyingi. Kwa hiyo hii ndio kero ambayo kimsingi Lightness akaona hapana, hii inabidi tuifix kidogo, na kwa vile anakifahamu kijiwe chetu hiki sio mara yake ya kwanza kufika hapa, ndio maana tuko hapa tunatamani kuzungumza. Lakini kabla hatujazungumza, ujitambulishe kwa sauti yako na vile ambavyo ungependa wadau wa Fix You wakutambue.
Asante dada Irene kwa kunialika hapa Fix You.
Karibu sana.
Asante sana mtazamaji wangu, mimi naitwa Lightness Liza. Mimi ni mshauri nasihi wa masuala ya malezi, lakini pia masuala ya mahusiano na familia. Lakini pia ni muombaji, mwana maombi. Yeah.
Ndio umemaliza?
Basi ni mwandishi wa vitabu kama dada Irene alivyosema. Nimeandika vitabu viwili, kimoja kinaitwa Tuliza Moyo, na hiki nilikiandika kwa sababu niligundua kabisa kuna watu wengi mioyo yao inapata changamoto nyingi sana kwa sababu ya mambo yanayoendelea katika huu ulimwengu. Kwa hiyo nikaona niwaandikie watulize moyo kama maandiko ya Mungu yanavyotuambia kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Lakini pia nimeandika kitabu kingine kinaitwa Moyo wa Mama chenye kauli mbiu inayosema naahidi kukulinda. Hiki kinahusu habari ya malezi ya watoto wetu. Na dada Irene, wakati ninawaza kukiandika hiki kitabu cha Tuliza Moyo, cha kwanza kabisa kilichonipa ni ilikuwa kwenye eneo la malezi. Nafikiri kipindi kilichopita nilizungumzia, lakini nilijikuta nilipopata msongo wa mawazo nikawa na changamoto kidogo kwenye kulea, nilikuwa na hasira na nini. Kwa hiyo nikagundua ni lazima moyo wangu uwe na utulivu ili niweze kulea.
Utulivu.
Kwa hiyo nilipoweza kuelewa hiyo, pia nikaja kuona kwamba nahitaji kutoa maneno mawili matatu kushirikiana na jamii yangu kwa habari ya kulea watoto wetu.
Sawa.
Ukishatuliza moyo, basi kulea ni kawaida, ni rahisi kabisa.
Aha, safi, safi kabisa.
Yes.
Tuje kwenye kero yetu.
I say.
Ni sahihi mimi kwenda, yani sijui hata tunazungumziaje kuzungumzia hizi habari za faragha hadharani.
Sawa. Aha. Sasa kabla hatuja, okay, tuongelee kwanza hilo swala kwamba je, ni sahihi kuongea habari za faragha hadharani? Hadhara ambayo mimi ilikuwa imenikera ni swala la mtandaoni. Mtandaoni ni sehemu ambapo watu wengi wanaangalia, vijana. Kuna wazazi wengine ambao wanaweza wakawa reckless, wakaacha simu zao watoto wao wakazi access, wakaona vile vitu vinavyozungumzwa kule. Of course mtandaoni kuna mambo mengi sana yanafanyika mabaya kuliko hata kuzungumza faragha. Sio kwamba hayaruhusiwi kuongelewa, kwa sababu tu katika ulimwengu, kwenye ulimwengu ambao watu wengi, kuna wanaotumia mitandao lakini kuna wengine hawatumii. Lakini pia hii hali ya kuzungumza ili swala hadharani linaweza likawa linawasaidia watu wengine kuweza kufix nyumba zao, lakini linazungumzwaje? Na anayezungumza ni nani?
Tunataka tujue kwamba yule ni mwalimu wa masuala ya ndoa ama yule ni kungwi wa masuala ya ndoa. Hatuna shida. Na tunaamini kabisa kwa mtu mwenye hekima ina maana kuna namna nzuri anayotumia kufanyaje kulifikisha hilo swala. Lakini sasa kero ni kwamba kuna watu especially wanawake, wadada wadada, wa mama mama wa ajabu ajabu, mtandaoni anajirekodi clip anadai swala la kuto kufikishwa Ikulu na mume wake. Jamani, wanaume hamtufikishi Ikulu, mwanaume sijui nini sijui vile.
Tunasemaga mwanaume hajui kusoma katiba.
Hey, hasomi katiba.
Hasomi katiba sawa sawa.
Hasomi katiba sawa sawa.
Anaishia katikati.
Sasa ukija kuangalia huyu dada, kwanza kunamwangalia muonekano wake, unaona kabisa sio mtu aliyedhamiria kuelimisha jamii. Ni mtu ambaye amedhamiria kueleza ule utupu ulioko ndani mwake. Unajua mpaka mtu anatoka hadharani anazungumza vitu vya undani namna hiyo, ina maana ana utupu ndani yake, ana upweke ndani yake. Sasa ule utupu ule ndio unamsababisha anakuja kuongea pasipokuwa na hekima. Sasa haiwezekani tunafika hatua, dada Irene, wanawake tunadai kufikishwa Ikulu mitandaoni. Hapana, sio sahihi, ni aibu. Yani maana yake, yani hiyo ni level ya ukahaba ya hali ya juu ujue. Kwa sababu kwanza nataka nikwambie, unapodai hilo tendo mtandaoni, maana yake unataka nini? Unawaita watu ambao wako desperate waje wakufikishe kule Ikulu, si ndio? Ama tuseme unatafuta nini?
Ndio maana yake.
Ehe. Lakini ukiacha hilo, konsani yangu mimi ni swala la hawa wanaume ambao wanajeruhiwa na haya maneno. Kwa sababu tunasema hivi, saikolojia ya mwanadamu ni sawa sawa na jinsi imani inavyojengwa. Namna ya kutengeneza saikolojia mojawapo ni kwa namna ya kusikia. Imani huja kwa kusikia, saikolojia huja kwa kusikia.
Ni kweli.
Kile unachokisikia kinaweza kikakutengeneza ama kikakuharibu. Sasa wanaume wengi wameharibika kutokana na maneno yetu sisi wanawake. Unakuta kule ndani hata magomvi ya mke na mume, wanagombana mambo ya kawaida, lakini anamalizia nini? Kwanza we mwanaume huwezi lolote wala hunifikishi. Mwanaume anaanza kuharibikia kule ndani kwake. Anaweza akaipuuzia isifanye kazi sana, lakini sasa inapokuja hata hizi sauti zinazidi kutoka huku nje. Kuna mwanaume anakuwa tu vizuri kabisa, ana afya yake vizuri, ana perform vitu vyake vizuri, Ikulu anaenda vizuri, anasoma katiba zake vizuri, lakini anaposikia sauti hizi zinazotoka nje, wanaume siku hizi hivi, wanaume hawawezi, wanaume, na yeye anaanza kujiuliza, je, na mimi ni mmoja katika hawa ambao hawawezi? Sasa hivi kinachoendelea kwenye nyumba ama kwenye ndoa, wanaume wamefika hatua wanawauliza wake zao, vipi, naweza kweli? Niko vizuri kweli? Yani wanajihami kiasi kwamba wake wengi wanakwambia yani nasikia kero, ananihoji, haniamini. Yani mwanaume haamini tena kama anaweza kumsatisfy mke wake. Lakini kwa sababu gani? Amesikia sauti huko nje zinapiga kelele, wanawake wakidai kufikishwa. Kama una changamoto ya kufikishwa, cha kwanza kabisa zungumza na mwenza wako, zungumza naye, mwambie. Lakini cha pili nataka nikwambie wewe ambaye unanisikiliza, inawezekana hujui haya mambo ya kusema mtu amefika amefurahi ni mambo ambayo hayaanzi tu nje kupuru kupuru. Haya mambo yanatokana na jinsi ambavyo ndani mwa mtu kumeharibika. Watu wanaharibikia kutoka ndani, watu wana maumivu, watu wana majeraha. Kuna vitu wamekutana navyo tangu utotoni vinawatriga. Kuna mtu tu alibakwa labda, sawa, anaweza akafika kule kwenye ndoa, kila anachofanya mume wake hakifanikiwi, lakini lile tukio la kubakwa alishalisahau, anamwona mwamba hajui chochote. Kuna mtu labda kuna migogoro miwili mitatu imeendelea kwenye familia, inaenda mtu mambo yana maumivu yanamwingia moyoni, visirani, chuki, huwezi kufurahia. Obvious utakuwa unamwangalia mwenzako unasema hawezi kitu, lakini sio kwamba kweli hawezi kitu, lakini kwa sababu ya ile mikanganyiko imeenda imeharibu moyo. Sasa pata picha kama mwanamke anaweza akaharibika moyo akafika hatua asimfeel mume wake, ina maana mwanaume je anaharibika kiasi gani? Kwa sababu sisi tuna nguvu hata ya kumaintain ile hali, matendo, matukio. Unajua mpaka mwanamke anakuja kushut down sio rahisi, tofauti na wanaume, kwa sababu sisi Tunaongozwa na hisia wanawake. Kwa hiyo hisia mpaka uje uzimedlo sana, uziharibu sana sana sana, sio rahisi hivyo. Lakini wanaume na akili. So unapoitrigger ile akili direct, hata hilo swala ambalo wanawake wanalalamikia kwamba wanaume hawasaidii, sijui hawafikishi huko Ikulu, tunaanza na kuangalia huyu mwanamume huku kichwani kuna utulivu, moyoni kwake kuna utulivu. Kwa sababu mwanaume kuna vitu vinaweza vikampiga tu ukashangaa hayo mambo mengine hayaendi. Mwanaume uchumi ukimpiga huko kwingine hakuwezi kuwa salama. Mwanaume afya ikimpiga huko kwingine hakuendi kuwa salama. Malengo yake tu yakimpiga hakuwezi kuwa salama. Sasa kabla mtu hajaanza kulalamika direct, angalia kwanza. Je, huyu mtu ana changamoto gani iliyomfikisha hapa? Je, ni magomvi yetu ya kila siku? Je, ni maneno yangu mabaya mabaya? Je, manake wanawake bwana tunaongea. Tunaongea, na nafikiri last time nilikwambia mimi ndo nilikuwa pia fundi wa kuongea. Maneno mabaya unamtupia mume. Mwisho wa siku akigeuka akipita njia zake, unaanza kusema hanipendi, hanihitaji, yani nini. Lakini nataka niongee na wanawake wenzangu kwa sababu ni vitu ambavyo tumevi experience, tumevifanya, tumevikosea. Tutalalamika na kulalamika tusipoamua kurudi mahali palipoharibika. Lazima tujue kwamba je, sasa hivi ni changamoto gani ambazo zinawasumbua wanaume kwa sana. Lakini kubwa na kuhakikishia, maneno yanawavuruga, ushindani, ushindani, ushindani. Yaani kushindana, kushindana, kushindana. Na wenyewe sasa wanaamua wanafanyaje? Wanajirudi nyuma. Akishajirudi kuanzia kwenye akili, anajirudi sehemu zote. Kwa sasa mimi naomba kwanza ieleweke kwamba mtu kuto kufikisha mke wake Ikulu kuna changamoto, sio bure. Kama sio za kiakili, kama sio hiyo migogoro ya nafsi, basi inaweza kuwa ni kiafya. Na kama sio kiafya, ndio kama hivyo unakuta mtu ashakutoa moyoni mwake. Na wanaume kumtoa mtu moyoni ni rahisi, sio kama sisi, anakutoa tu moyoni anaendelea na maisha yake. Yaani mpo tu mnaishi, lakini hayupo hapo.
Akilini mwake anakuona kama dada yake.
Ehe. Sasa huko ni wanaume, lakini kuna wanawake pia wanalalamika kwamba hatufiki sijui na nini. Kwanza mwanamke unaweza kusimama hadharani na kuanza kulalamika kwamba hufiki, wewe tayari tunakuwekea question mark. Huo ujasiri wa kukaa hadharani, kutangaza hadharani kwenye mitandao, maana yake wewe kwanza akili yako imekatika, nati haziko vizuri. Mbili, tunaweza tukasema wewe ni loose woman. Yaani ule ujasiri unautoa wapi? Yaani kuna kaukahaba ndani kako ambako hakako vizuri. Sasa ukishakuwa nako kaukahaba, hata ukipata huyo wa kukufikisha hautofika. Siku ya kwanza, ya pili utamuona ni wale wale. Siku ya pili, ya tatu utaona ni wale wale. Na ndio maana mtu anapata ujasiri wa kusema wanaume hawafiki, kwa sababu ukisema wanaume ina maana umewajaribu wangapi?
Wengi.
Wengi. Kwa sababu unapoongelea wanaume generally kwamba hawawezi kufikisha wake zao Ikulu, ina maana wewe umewajaribu wengi, umepata experience kwamba hawawezi. Kwa hiyo maana yake tayari wewe mwenyewe haujithamini, haujitunzi, hauna limits. Na mtu kama huyo hata apate nani hawezi kupona. Ni lazima aamue kupona kuanzia ndani mwake. Zile sexual na mambo yaliyompiga mpaka akapata sexual trauma yamtoke. Kwa sababu kiukweli mwanamke naye akipigwa na matukio na matukio na matukio, anafika hatua anakuwa tena hafili lile tendo. Na sasa anaweza asitafsiri au asielewe kwamba ni yale matukio yamemfanya asifeel nini ili tendo. Akaanza kuona kwamba mwamba anazingua. Hapo ndo tunakuja sasa kwenye maisha ya blame shift. Mnalaumiana tu. Wanaume hivi, wanawake hivi. Wanaume hatusolve. Hatufiki. Lakini kingine wanawake wajue pia kuna mabadiliko katika miili yanawatokea. Kuna mambo ya hormones. Mtu akipata changamoto ya hormones, hata kama mwamba awe vizuri, yani utakuwa unaona tu kama hafanyi kitu. Na wewe sasa akili haikutumi kwamba ni zile hormones zimekudisturb. Unaanza tu kutoa kasoro, hatakuwa hawezi tena, hatakuwa hana ufanisi, hatakuwa hana ujuzi. No, ukishapata hizo changamoto, of which hizi pia ziwasaidie na wanaume wajue kwamba unaweza ukawa na mke wako, unaona kuna vitu havieleweki kwenye eneo hilo, lakini jua, je, anasumbuliwa na nini? Je, ni hizi migogoro zetu ama ni hizi changamoto za hormones na nini? Lakini kingine dada Irene, maradhi ya ukeni kila wakati. Fungus, fungus leo, fungus kesho, fungus leo, fungus kesho, ambao wanawake wengi naomba tusikilize hili na tulijue ili tuache kulalamika. Mtu akishaugua fungus throughout, unaumwa unatibu, unaumwa unatibu, Automatically zile sehemu ambazo inawezekana zinamfanya mwanadamu aweze kufurahia hilo swala zinaathirika. Kwa hiyo hata kitokee kitu huwezi kuona chochote, huwezi kufurahia. Kwa hiyo tutoke kwenye huu wigo tuliojifunga nao wa kulaumiana kwamba wanaume wabovu, wanaume wa nini. Jamani, tunawapoteza hawa wanaume. Wanaume wanaamua sasa kukimbia, wengine ndo wanaingia kwenye ushoga. Yaani anaona kwamba kwa nini kadhalilike? Nashindwa kuperform kwa wanawake, kwa nini nikae kudhalilika? Bora na mimi nijipenyeze humo.
Lakini Dalaiti, mimi nina swali hapo.
Ndio.
Unajua hili swala la usomaji wa katiba huwa ni swala gumu sana.
Ndio. Ndio.
Na mimi nimekuwa nikiliulizaga swali hili mara kwa mara kulingana na mgeni tu ambaye nakuwa namuona kama anaweza kanipatia majibu mazuri.
Okay. Sawa. Sawa, sawa.
Hili swali mfano,
Ndio. Mhm.
mtu wako wewe hawezi kusoma katiba na unajua kabisa labda akifanya hivi na hivi na hivi kuna namna itasomeka na itamalizika vizuri.
Mm. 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 Ndio.
Swala ni unamwambiaje?
Aha. Okay. Mm.
Swala unamwambiaje? Yaani unaanzaje?
Ndio. Ndio.
Ndio linakuwaga hapo. Kwa unakuta na sisi wanawake tuko vizuri sana kwenye kufake.
Hapo. Ndio.
Kelele 369.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Sawa kabisa. Sawa kabisa Daira.
Kelele 369 dada.
9. Mm-hmm.
Wanasema si tu wanawake wao wana sauti ngapi, zote zinatoka, lakini kumbe hamna kitu.
Ngapi zinatoka? Okay, sawa.
Lakini huyu mwanamke mara nyingi huwa ni wanawake, alafu mwanamke anashindwa kujielezea kwamba jamani, mi hivi na hivi, pita hapa, tokea hapa, ingilia pale.
Mm. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Mm. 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 Ndio. Sawa. Sasa kimsingi kabisa ili swala la tendo la ndoa tumelicomplicate sana. Sawa? Kwa sababu nataka kujiuliza wakati wa enzi za babu zetu, bibi zetu, baba zetu na mama zetu, sidhani kama walikuwa na hizi purukushani ambazo tunazo sasa hivi. Kwa hiyo tukubali kwamba utandawazi kuna namna moja ama nyingine umetuharibu kabisa. Umetupeleka kuwa na kiu ya kufanya vitu ambavyo yani ya kushughulishana tu, kutesana tu, upite hivi, upite vile, upite vile. Kwa sababu hili tendo naamini kabisa Mungu aliliweka purposely, cha kwanza kwa ajili ya kuzalishana. Sawa? Alafu hiko kinachofuata kingine ndio hiyo labda kuburudishana. Lakini tunaburudishana kwa limits zipi? Sasa watu wamepotoka, watu wanaangalia mambo mengi huko. Imagine kama sasa hivi wazazi tutaamua kueleza binti zetu na wenyewe masikio yao yakashika kwamba usitoe mwili wako kwa mwanaume mpaka aje akuoe. Ina maana tukiwa na mabinti wengi ambao hawajaguswa mpaka wanaingia kwenye ndoa, hawana experience. Unajua kinachotesa ni experience, eh? Mazoea, uzoefu, kwamba nina uzoefu, yule anafanya vile, yule anafanya vile. Sasa ile uzoefu ukienda nao kule kwenye ndoa, unapoenda kukutana na mwenzako ambaye haelewi A wala B, umekwisha, vita inaanza. Kwa hiyo tuanzie hapo kwanza kwamba hili swala kwa kweli tumelicomplicate. Ilikuwa tu ni kimsingi, we just enjoy in a normal way. Sasa kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao ndo hivyo, ulimwengu hatuwezi kupingana kwamba kwa kweli elimu zimezidi, mitikasi imezidi, manjonjo yamezidi, sarakasi zimezidi. Sasa kwa sababu tuko katika ulimwengu huu, kama kuna wanaume wananisikiliza, naomba nianze nao. Wapeni wake zenu masikio. Kwa sababu kuna mwanaume ukimwambia bwana Ikulu sijafika, utapokea kipondo, utapokea matusi, ama atakwambia ehe, ni nani anakufanyiaga, anakupelekaga huko, au basi anakususia kabisa, anaweza asikugusa hata mwezi, miezi, mwaka, yani anakususia kwa sababu umemwambia. Kwa kweli wanaume, ukipata mke ambaye anakuambia mume wangu Ikulu sijafika, Msikilize, mwambie, "He, mke wangu nataka tufanyaje?" Kwa sababu mke wako ndo rafiki yako. Alafu akiwa na ujasiri wa kukuambia, wewe tena umewini.
Mm. Mm.
Kwa sababu asipokuambia akakutana na makanjanja, ina maana tena ndo umesha
Kabisa kabisa. Mm. Ndiyo. Anaweza asikwambie akakuektia, alafu akaenda kupata nje.
alafu akakuektia. Ambao tayari unaingiza tatizo ndani ya familia.
Ambao ndo watu wengi wanaifanya hiyo. Mhm.
Lakini nataka hapo po wanaume niwaambie kwenye ili swala la kuto sasa kupenda kukubali mawazo ya mke wako wanaposema kwamba bwana Ikulu sijafika, lakini wewe unakuwa unaendelea kumtreat vile katika ile tendo.
Mm. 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 Mm.
Baada ya muda mwanamke ana develop changamoto ambayo inaitwa sexual trauma.
Mhm. Mm.
Afeel tena chochote. Ndio ukisikia wale wanawake kabisa, yani huko ni ukame, hakuna ushirikiano wowote katika hii dunia, yani haelewi kitu. Kwa sababu anafika hatua kwamba mume hajawahi kumsikiliza anachomueleza, haelewi na wala hakubaliana nacho. Mume yuko tayari amejiridhisha, amemaliza. Kwa hiyo ile inaenda inawatesa, inawatesa. Of course kuna vitu vingi vinasababisha sexual trauma, lakini kwa hapo nizungumzie ni swala la mwanaume kutokumsikiliza mke wake. Wanaume, msikilize mke wako. Akikwambia baba hapa basi sija enjoy, sijafika, yani mama nani sijamuona pale, sijafika vizuri, msikilize, mpe sikio, wala hakudharau wala hanini. Tena ni big up sana, kwa sababu hakuna raha yoyote ya mwanamke kukupretendia.
Exactly.
Hakuna raha.
Mm.
Na raha pia ya mwanaume, niwaambie kitu, saikolojia ya mwanaume ambaye anajielewa, raha yake na ego yake ni pale anapokuwa amemfikisha mke wake Ikulu.
Mm.
Yani ya kwanza, yani kabla hajawa na hela. Chap! Serious.
Kabla jana.
Serious, kabla hajawa na hela. Mwanaume akijua kabisa ni mimi kwa mke wangu nimefanya vizuri, sidaiwi. Make deni la kwanza hilo. Halafu deni la pili sasa ndo hapo mishemishe nini za kutafuta fedha na kila kitu. Mwanaume ndo anafeel ego yake iko hapo. Sasa sijui siku hizi wanaume wa siku hizi kuna wengine wamekuwa tu wamepoteana, wanakuwa wakali, wananina nini. Na ndo inawezekana labda ina push, lakini mimi bado nasisitiza wanawake, hizo kelele za hatufiki, naomba zungumza na mume wako. Kama kuna watu wanaelimisha mitandaoni, acha waelimishe, tunajua wanatumia hekima nzuri sana kuelimisha.
Mhm.
Lakini unakurupuka tu binti unaenda kulilia kufikishwa mtandaoni. Kwa kweli tunaaibishana wanawake, tunaaibishana sana. Kila mtu angeamua kufunguka maisha anayopitia, nafikiri ulimwengu ungekuwa sio.
Mm.
Na ndio maana sasa hizi kelele za wanawake zinacholeta mabinti wanaokuwa wanaona okay, kumbe wanaume hawawezi, hawanini na nini, dharau zinaanza.
Mm. Mm.
Ndio unasikia siku hizi mtu ana kidude amekishika kama ufunguo wa gari, kumbe sio ufunguo wa gari, ni kidildo.
Mm. Mm. Mm.
Vimashine vile wanaviwasha na umeme, wanajifanyia ufirahuni wote wa kishetani hapo.
Eh. Mm.
Wanawake wanapoteana, wanafika hatua kwa sababu tu ya sauti za watu waliowaona mitandaoni. Unajikuta mdada anaamua tu kuwa naye msagaji, anamweza kujisaga yeye mwenyewe ama nini, lakini kwa sababu tu ameshatengeneza mentality ndani yake kwamba kuna namna ya kufikishwa zaidi.
Mm.
Lakini pia wanawake wenzangu, wale ambao wewe uko na maisha yako tu yanaendelea, huja yani hizo kelele kelele ambazo sasa hivi umeingia kwenye mitandao umeanza kuzisikia, my dear, relax. Kama ulishakuwa na mwamba wako, mnaenda na maisha yenu, mmekubaliana na wala ulikuwa huna stress zozote, achana kusikiliza hizo habari, zitakuua, zitakufrustrate, zitakufanya hii dunia iwe chungu. Lakini arudi pale pale, kimsingi hili tendo halikupaswa liwe la kutesana. We meet, we enjoy. Na kwa nini watu hawaenjoy? Wanataka mpaka mtu kiki. Ni kwa sababu gani?
Mikiki.
Watu wanaumwa kutoka ndani. Umeona? Majeraha yamejaa, madeni yamejaa, huzuni zimejaa, chuki zimejaa, ujuaji umejaa. Kwa hiyo wanaumwa kutokea ndani. Sasa yule mwenza wako anaumwa na wewe unaumwa. Sasa utofauti wa mwanaume na mwanamke wana translate kwamba mwanaume yeye anaweza tu akafika faster, lakini niwaambie ukweli, mnaweza mkatafsiri hivyo na kuona kwamba yeye anaridhika tu. No, mwanaume ambaye ana sound nzuri ya mind kichwani na katika moyo wake ndo anaridhika.
Kama hayuko vizuri, hata kama utaona sijui amefika wapi, lakini anakuwa hajaridhika kweli. Na ndio maana unakuta wengine wanafanyaje? Wanahangaika mahusiano hapa, mahusiano pale, mahusiano kule, kwa sababu kiukweli hajaridhika. Ana tatizo huku kwenye kichwa na kwenye moyo wake, ufahamu umechanganywa. Lakini kimsingi tulitakiwa kabisa, nikikuangalia wewe ndio mume wangu, dakika 2, dakika 3, tumesha enjoy maisha yameenda.
Sasa hivi naona kama ni watu wako kwenye wanataka performance zaidi.
Ay, yani
Yaani mtu hataki kuenjoy ila ana tuseme ana rate performance ya mtu.
Sasa ndio hiyo nakwambia watu they are sick inside.
Yaani ndo tuko hapo.
Kwa sababu kwa nini unataka hizo performance? Ina maana kuna sehemu ina umbwe ndani yako inahitaji kuwa filled, na unahisi ili lile eneo lijazilishwe, labda kuna performance itakujazilisha. My dear, haiwezi
Lakini pia kuna changamoto ya kutizama picha za ngono. Ehe. Na mtu akitazama picha za ngono anasahau kwamba wale, that is not real life.
Ndio. Ndio.
Ni watu wamepewa kamuda fulani wafanye wanachokifanya wauze.
Kamuda fanya wauze. Anataka mtu achukue ile ahamishie nyumbani kwake.
Ndo shida inaanzia hapo.
Sasa ni tatizo kubwa sana.
Kwa hiyo unakuta mtu anaangalia huku alafu anataka hicho hicho alichokiona huku akakipractice huku.
Akakipractice huko. Kwanza hilo tendo tu la kuangalia hizo video, hizo picha ni sababu mojawapo pia inayo mharibu mtu ndani mwake. Kwa sababu kuna mapicha, yani ni kama mapicha fulani hivi unayatengeneza ndani yako, ni illusion unazicreate ndani yako, alafu hupati sasa wa kufulfill zile. Na ndio maana inafika level ukishakuwa umependa sana kuangalia zile picha, hata ukija direct contact na mtu live bado huwezi kutosheka, kwa sababu una picha fulani hivi.
Kwa sababu una picha wewe huko.
Yes. Kwa hiyo ninashauri pia hilo swala la hayo mapicha picha hayasaidii kitu, unajiharibu, achaneni nayo, tuishi, tuzungumze, kama ni mke na mume jadilini, kwa sababu tuko tayari kwenye ulimwengu wa hivyo, watu wanakimbizana kimbizana, lakini kimsingi haikupaswa kuwa hivyo.
Achana nayo.
Yeah, tulitakiwa kila mtu akae tuishi kwa furaha bila kuchoshana.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba yale yanayoanzia faragha yaishie faragha. Yes, tuwe na mipaka kwenye mitandao ya kijamii. Kuwa na mipaka.
Ndiyo. Yaani sio tu mipaka. Mimi nawaambia wanawake, hizo kelele za kuambia wanaume hawamfikishi sijui Ikulu wapi, mziache, mnatuharibia wanaume zetu ambao wanajielewa na mnatuharibia watoto wetu wa kiume. Dada Irene, mimi nafanya mambo ya dawa za asili asili, napenda sana. Kule unakutana na wanaume wengi wanachukua zile dawa. Kwa nini wanachukua? Ni kwa sababu na kuhakikishia, sio kwamba hata wana matatizo, ni watakuwa tu wanateswa na hisia.
Wanahisi hawana nguvu.
Sauti zimekuwa nyingi, mnawafanya wanaume wanaenda kule wanatumia madawa, wanakunywa sijui vinywaji gani, tunaharibu. Hivi nafikiri hii dunia wanaume wakiisha tutabaki na nani? Maanake ili wabaki wanaume ni lazima ianzie kwenye ufahamu wao.
Yes.
Na wanaume wa mwanaume unakuwa connected pia na uwezo wake wa kufanya lile tendo.
Exactly.
Sasa unapomwattack kila wakati, unapomwattack, maana yake tunawaharibu vijana wetu. Wanakuwa sasa hivi wengine wanaamua kupita kabisa kwenda kwenye ushoga, wengine wanaamua kupita kuwa tu kwenye ulevi, kwenye abuse mbalimbali, ili wasikutane na hizi attack. Anasema aka mimi wanawake sitaki nifike kule ni dharau. Kwa hiyo hizo kelele naomba msituharibie, ikibidi Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Jamii, hawa watu wakamatwe. Mtu anajirekodi video, wanaume hamna lolote, hamtufikishi, hamfanyi nini. Wewe mwanamke unapata wapi ujasiri? Unapata wapi nguvu? Unatutia aibu bwana. Yeah.
Haya, hiyo ilikuwa ni kero jamani.
Spad.
Sasa na wewe una kero gani? Wewe unayetutazama sijajua wewe una kero gani, lakini nakwambia karibu sana, ilete hiyo kero tuweze kuijadili na kuipatia ufumbuzi.
Kabisa.
Haya, sasa tuingie kidogo kwenye Tuliza Moyo.
Ndio.
Mara ya mwisho tulizungumza kuhusu malezi.
Ndio.
Tukasema tutatafuta muda na nadhani muda ndo huu kuzungumzia Tuliza Moyo.
Ndio.
Kwa nini Utulize moyo. Kwani unakuwa umepata shida gani mpaka utulize? Kwani wewe usitulie tu?
Usitulie wenyewe. Aha, okay. Ni swali zuri sana. Kimsingi Irene, tunarudi pale, hatuchezi mbali na vitu ambavyo nilikuwa navizungumza kule.
Mm. Mm.
Mfano hii Tuliza Moyo, kwa nini mimi binafsi niliiandika?
Mm. Yes.
Kwa sababu nilipita mahali, niliruhusu vitu viingie ndani mwangu, vijae ndani yangu, maumivu, hasira, chuki, kujihurumia, kutaka hiki, kutaka kile, yani hali fulani hivi unataka uwe special, unataka tu ujaliwe wewe.
Mm-hmm.
Yani kwa kifupi mambo yote ambayo yani wewe unataka watu wakujali, watu wakuhurumie, watu waweke muda kwa ajili yako, watu wafanye hivi, watu waishi, yani watu watumie gharama zao kwa ajili ya kukufanya wewe uishi uwe salama. Mambo kama hayo ikitokea watu wameamua kuishi maisha yao kwamba mimi siwezi kukubembeleza, ndo nimeshakosea lakini napita vile, ndo labda familia imeparanganyika, umeachika, umepewa tu mimba, umekimbiwa, umefanya ni mambo mengi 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 mengi, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini katika yale mambo mengi ukiyaruhusu yakaingia ndani mwako, yakakutawala, ukishindwa kuyahimili, ukishindwa kuyachakata, moyo wako lazima uvurugike.
Mm.
Na kwa nini tunasema moyo? Kwa sababu moyo ndio injini ya maisha ya mwanadamu.
Mm. Mm.
Huu moyo ukishaharibika, yani moyo sio huu moyo wa kupampu damu, Yani tunaongelea moyo maana ni nafsi.
Sio moyo wa nyama. Mm.
Nafsi ni daraja ambalo Mungu alipomuumba mwanadamu aliliweka hapo katikati, ambapo linapokea vitu kutoka katika roho, kwa sababu sisi ni roho, alafu vinapeleka hapo kwenye nafsi, vinaenda kwenye mwili, kwa sababu huu mwili ni jumba tu.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Sasa mara nyingi hii nafsi ya mtu utengenezwaji wake unatengenezwa tangu akiwa mtoto.
Mm-hmm.
Hapa akiwa utotoni, akishindwa kutengenezwa vizuri, na ni kutokana na malezi, akishindwa kutengenezwa vizuri, kulelewa vizuri, kadri anavyozidi kukua ndivyo lile geti ama ile geti ambayo ndio nafsi inavyozidi kuchafuka, inachafuka, inachafuka, inaweka giza, inaweka uchungu, inaweka sintofahamu, inaweka yani hivyo, inaelemewa.
Mm. Ndio unaweza ukakutana na mtu tu ana hasira muda wote, yaani yeye ana hasira tu.
Hasira tu muda wote. Ehe, yani kale kageti kale ka kumfanya aishi kulingana na asili yake ya uungu.
Eh. Mm.
Kwa sababu sisi ni roho. Maandiko yanasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ina maana Mungu kama ni roho, sisi ni roho.
Mm-hmm.
Sasa ile roho pale kimsingi ilitakiwa iwe ina supply nguvu kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Nguvu ya kuishi bila Irene kuniambia nimependeza, kuniambia mimi ni mzuri, nguvu ya kwamba umeamua kunicheat.
Nijue tu kwamba mimi ndo hivyo ilivyo.
Umeamua kunicheat, I don't care.
We kunichiti.
Yani naturally, yani ngoja nikwambie Irene, yani kimsingi tulitakiwa tuishi hivyo kwamba nisiishi
We. Mm. Bwana, kuchiti kuna hit differently my friend.
ngoja uko kuhit, ngoja nikwambie uko kuhit ni kwa sababu gani?
Wow.
Tayari tumetoka kwenye asili yetu.
Mm-hmm.
Sawa? Asili yetu hatujui sisi ni kina nani.
Mm.
Yani tunatafsiri mambo kwa namna ya kimwili zaidi.
Mm.
Kwa sababu hivi unafikiri mpaka mtu ana cheat kuna tatizo gani? Na maana kuna tatizo. Kuna umbwe, kuna upungufu ambao na yeye ule upungufu alionao umetokana tangu huku chini anakuwa.
Mm. Tatizo inakuwa lake, sio langu.
Sio la kwako wewe, hajakucheat kwa sababu tatizo ni la kwako.
Eh. Eh, eh.
Amekucheat kwa sababu yeye tayari na yeye pia ana tatizo.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini pia wewe ambaye unalipokea na kuumia mpaka na kufa, na wenyewe ni tatizo.
Ndo shida watu naifanya. Shida huwa mtu, yani mimi nimekuja kujifunza kwamba mtu akicheat inawezekana labda kweli, labda umesababisha 2% ndo ameitumia kama kigezo cha yeye kucheat, lakini kwa 98% zinazobaki tatizo ni yeye.
Ndio. Okay.
Sasa sisi huwa tunalibeba na kusema ha, yani amecheat, ina maana mimi sio mzuri kama fulani, ina maana mimi sina kama nani, sijui, unaanza hivyo. Lakini kama ungelijua kwamba wewe you are better off, kwamba wewe huyu hizo ni shida zake, sio za kwako, ina maana watu wangeishi maisha huru sana.
Ndio. Huru sana.
Ndio maana tunaanza kuvurugikiwa kwa sababu unavurugikiwa moyo kwa sababu unaanza kujithamanisha na matendo yake, kitu ambacho sio sawa.
Sasa Na matendo yake. Ndiyo.
Thamani yako haibadiliki hata kama akichiti yule.
Na ndo maana dada Irene, kwanza mimi sio mdau wa wale wanaosema kwamba mtu anaweza akamsababisha mtu akachiti.
Hey,
No.
I don't agree either.
Yaani mimi hiyo sikubaliani nayo kabisa.
Hata mimi sikubali, hapana kwa kweli.
Whether mimi nimekuwa mke mchafu ama mume sijui amekuwa mme asioeleweka, amekuwa sijui na tabia gani, cheating. Mtu ana cheat kwa maamuzi. Usiblame mtu kwa kucheat. Kama umeamua kucheat, umeamua tu kucheat. Lakini kulalamika eti mke wangu hakunifanya hivi nikachiti, si kuna wake ambao hawawanyimi waume zao tendo la ndoa asubuhi, mchana, usiku, lakini wale wanaume wanachiti. Tutasemaje?
Kuna
Tusemeje? Na ndio maana mimi sio mdau kabisa wa amenisababisha ni cheat.
exactly.
Mimi sikubaliani kabisa na hilo swala, sitaki. Na pale pale narudi.
Kama kuna watu wana yaani, rudia tena,
Kuna watu kabisa ambao mke, yani wana ratiba asubuhi, mchana, usiku, lakini bado anamchiti yule mke, bado anamchiti yule mume.
wana ratiba asubuhi, mchana,
Kwa hiyo sasa huyu ambaye atakuwa ameenda kucheat, kwa sababu hampagi mume wake, sijui amefanya nini nini, sasa vile visingizio vile. Sasa huyu je ambaye anatenda kila kitu, jamani, kuna wake wema hapa duniani dada. Ni wema, mimi sisogelei wala siokoti, lakini wanachitiwa. Kuna wanaume wazuri wa baba vizuri, lakini wanachitiwa. Sasa utasema nini? Kwa hiyo jamani, mimi pia napenda hiyo kauli, tufikie hatua Irene. Hiyo kauli hapana. Kwa sababu tukirudi hapa hapa kwenye asili nilikokuwa nakuongelea, kwenye asili ninapopazungumzia, unajua watu wametoka kwenye asili zao, watu wamejeruhiwa mioyo, watu wameishi maisha mabaya tangu wanakuwa wamekuwa wametengenezewa kitu kinaitwa utegemezi. Yaani mimi nategemea mume wangu awe hivi ndo niwe hivi, nategemea
Kweli kabisa.
ulimwengu uwe hivi ndo niwe hivi. Hivyo ndo vitu vinatesa watu, hivyo ndo vinaumiza watu, ndo vinawafanya watu watafute pia excuse. Kwa sababu mtu akifika hatua akishindwa kumaintain ile asili yake, anaamua kupinduka, lazima atafute wa kumsingizia kwamba bwana, mimi niliamua kusaliti kwa sababu mke wangu au mume wangu alifanya hivi. Bwana, mimi niliamua kufanya hivyo. Lakini kimsingi haifai kuwa hivyo. Sasa kama haifai, manake tunawarudisha watu kwamba kama wewe ni mtu ambaye una mitazamo hiyo ya kwamba kwa sababu mtu kacheat, basi roho yako itapaparika, itataka kutoka. Kama sijui kuna matukio gani yametokea yanakufanya ukose usingizi, uumie. Kimsingi ni kwamba jua wewe ndani mwako una majeraha, hauko salama, unaumwa. Yaani inatakiwa ikitokea mwenzako amepoteana, kama unaweza kumrejesha kwa kuzungumza naye well, lakini sio kazi yako wewe kulia, kumpigia kelele, umenisaliti, umelelele,
Kumnanga, kumnanga, kumnanga lazima ni mnange, lakini inanipa haueni.
Alafu kisha mnanga inakusaidia nini? Aueni. Ni kweli kuna aueni kweli? Uko ndani mwako tukikufungua nati kabisa tuchungulie kuna aueni? No. No, yani kimsingi tulitakiwa, yani ndio maana tunasema katika mahusiano, kwenye kuhusiana, ambao ni kwa nini pia tutulize nani, kuna kipengele hapo tutaendelea tena katika hilo swali. Lazima kwenye kuhusiana ujue kabisa ninapojaribu kuhusiana na wanadamu, mimi natakiwa niwaelewe watu kuliko wao wanavyotakiwa kunielewa. Yani mimi niwaelewe. I need to understand them. Nimuelewe mume wangu kwamba okay, amecheat, atakuwa tu na tatizo lililomfanya acheat.
Kwa unamhurumia.
You just feel, kwa sababu mwanadamu aliyekamilika, mwanadamu anaishi katika asili ya Mungu, hawezi kufanya vitu vya ovyo ovyo, vitu vya kujeruhi jeruhi wengine. Kwa manake ukikuta mwanadamu anafanya vitu vya ovyo, vya kikatili, vya kijinga, ni kwamba tu wale wengine wanaofanya ule ukatili ambao unakosa kinyume na binadamu, inabidi wakutane na sheria, kwa sababu inabidi sheria iwepo pale kwa hukumu. Lakini kimsingi hawa wanaofanya matukio tu ambayo yanawapagawisha watu wengi, watu wanashindwa kulala, watu wanashindwa kula, watu wanajiua, watu wanakongoroka, mtu anapata kisukari, anapata pressure, anakufa, anapoteana kabisa, anakuwa mlevi, anakuwa mdangaji kwa sababu kuna mtu alimcheat. Seriously? Ina maana wewe tayari ndani mwako unaugua, hauko vizuri, unatakiwa kupata tiba ya moyo.
Wewe unatakiwa kurudi kwenye misingi, kwenye asili yako. Wewe ni zaidi ya hayo maumivu. Kwa sababu mtu anapokucheat, kwanza kuna statement moja mimi ilinisaidia sana katika haya maisha, nimeijua, na hiyo nafikiri sisemi kwamba mume wangu ananicheat kwa sababu sijui wala sioni, sawa, na siweki sijui guarantee kwamba hivi na hivi, lakini kuna principle moja
Wanasema kama hujamuona kwa jicho lako hachi. Kama hujamshuhudia na jicho lako live.
Lakini kuna statement moja nilikuwaga nimeitengeneza katika harakati zangu za kuponya moyo na kuponya mioyo ya wengine. Nikamwambia kama mtu anautumia mwili wake kufanya jambo, kucheat, kuharibu, kwa nini mimi niteseke? Why should I? Hafanyii mwili wangu. Hafanyii mwili wangu.
Kuna magonjwa dada.
Kuna magonjwa, unajua kwamba unaweza usione usaliti na bado ukapata magonjwa.
Magonjwa ya zinaa.
Ndio nasema, unajua kwamba unaweza usiuone huu usaliti na bado ukapata magonjwa ya zinaa. Unajua? For your information, kuna watu waliotulia kwenye ndoa zao, hawana fujo, hawana kelele, lakini wanauguza kila siku. Wanauguza magonjwa ya zinaa.
Kwa sababu analetewa sasa, ndio shida.
Na hajawahi kuona hata akicheat. Mwamba au mwanamke ni mtakatifu mbele ya macho. Kwa kimsingi sio kwamba ukipiga kelele ndio ugonjwa litakuja. Unaweza ukakaa kimya na gonjwa bado likaja, dada Irene.
Tushangaa jamani, mbona mimi sijatumia choo kichafu?
Unaweza usimuone kabisa.
Mbona mimi jamani niko vizuri situmii hivi, lakini kutwa uko na UTI kutwa.
Unaweza usimuone kabisa akicheat, usione dalili zozote, ni mtu ana upendo, ni mtu anajali, lakini kila siku unauguza maradhi. Nakwambia. Kwa hiyo hapa hizo kelele za ataniletea magonjwa, hata usipomuona atakuletea magonjwa.
Kweli.
Kwa hiyo kimsingi wewe umeshamuona, unachotakiwa ni kuweka geti, weka ukuta kwamba fine ndugu yangu, cheating is bad, kuna magonjwa na kila kitu. Baada ya hapo maisha yako yanaendelea. Mna discuss, maisha yanaendelea.
Sawa. Mna discuss maisha yaende.
Kudiscuss mna discuss. Of course, kwa sababu you are not a robot. Of course huwezi kupotelezea moja kwa moja kusema kwamba mimi Yes. Kwa hiyo Irene, kimsingi hayo mambo yapo. Na nataka tu niwakumbushe, niwasisitize, mpaka mtu ana cheat ameharibika moyo, hayuko salama. Kwa hiyo yani kuna elimu ukizijua zinakusaidia kuishi.
Sawa. Kwa hiyo twende basi moja kwa moja, namna gani sasa ndo nimeshaharibika. Na utulizaje?
Ndiyo
Na tulizaje hii dhoruba inayonipata?
inayokupata. Kwanza,
Maanake kuna watu, kuna kitu kinaitwa kichaa cha ndoa.
ndiyo.
Ndo kinaanza na matukio kama haya.
Ndiyo.
Mume anapiga matukio back to back.
Ndiyo. Back to back. Back to back.
Hiyo ni back to back.
Na mke, maanake si waume tu. Waume wanalalamikiwa, lakini wanawake nao wanapiga matukio waume zao hatari.
Ndo unakuta na mwanamke, of course, inaenda both ways.
Ushangaa tu mbaba kadondoka.
Kwa hiyo unakuta watu wanapigwa matukio back to back, back to back.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta mtu kwa kweli amevurugwa.
Ndiyo.
Yaani amevurugwa. Sasa ndo tulete sasa namna gani huyu mtu atulize moyo wake kuona kwamba haya ni matukio tu ya maisha ambayo yanatokea nje yangu, lakini mimi ni zaidi ya hayo matatizo.
Na ndio maana tunarudi pale pale, dada Irene. Nilisema kinachosababisha watu wanapata hizo stress, maumivu na kila kitu ni kwa sababu ya hali ya utegemezi. Sawa? Ina maana suluhisho ni hilo hilo. Watu watoke kwenye utegemezi. Kimsingi hata maandiko matakatifu yanasemaje? Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ayategemeaye mazingira, aitegemeaye serikali, aitegemeaye hisia za mwingine.
Amtegemeaye mwanadamu.
Yaani amelaaniwa mtu huyo. Sasa hivi pata picha kwanza, mtu aliyelaaniwa yukoje? Hajisomi somi, hajielewi elewi, hajishikilii, anajitupa tupa tu, anabebwa na upepo tu, Umenielewa? Kwa sababu gani? Anategemea wanadamu. Ina maana asili ya mwanadamu ilikuwa sio kumtegemea mwanadamu wala mazingira wala nini. Lakini kwa sababu ya yale matukio ambayo yanawapiga watu, wanafika hatua wanaona sasa ili awe salama ni lazima mume awe vizuri. Mume asipokuwa vizuri hawezi kuwa salama. Ili awe salama biashara ziende vizuri. Biashara zisipoenda vizuri hawezi kuwa salama. Ili awe salama madeni yalipike. Madeni yasipolipika hawezi kuwa salama. Ni tatizo.
Yaani kimsingi tutakiwa tuwe tuna uwezo wa kumanage kila tukio linalokuja kwenye maisha yetu, kwa sababu tayari tuko kwenye ulimwengu ambao hatuwezi kukwepa changamoto, hatuwezi kuzikimbia, dhoruba zipo tu, lakini tunatakiwa tutoke kwenye huo utegemezi, especially utegemezi wa kihisia, kwa sababu hisia zikikupeleka, yani you feel like unataka uwe malkia fulani, yani manake kuna hiyo hali mtu anataka awe special.
Dhoruba zitakuja.
Kwani kinachowatesa ni nini? Kinachotutesa ni nini? Nisijitoe.
Ni yako ka feeling tunakatafutaga, lakini ni muhimu jamani.
Ni yako ka feelings unakatafuta hako.
What the point of me having mtu alafu I don't feel special?
No. Kwanza tunatafsiri vibaya hii sababu ya kuwa na mtu. Kwani uliambiwa mtu anatakiwa kuja kwenye maisha yako ili aje akutimizie ka feelings? No. Kuna kusudi. Na hata haya mandoa mengi hayakai, hayadumu kwa sababu watu hawajui kusudi la Mungu la wao kuwa na hiyo ndoa. Lakini tungekuwa tunajua kusudi, ina maana moja kwa moja kuna vitu tusingevipa nafasi kwenye maisha yetu. Kuna migogoro tusingeipa nafasi.
Kwa ili kusudi linafanana au linatofautiana? Tuanzie hapo.
Makusudi yanatofautiana. Mfano, nilikuwa naongea na mtu leo, namwambia ameishi na mume wake kwenye ndoa ngumu sana muda mrefu, lakini hawaachani. Na anakuambia mume anakuambia mke wangu ana madhaifu kibao, mke naye mume ana madhaifu kibao, na wote wameweza kuvumiliana. Huyu mke ni mtu ambaye anaelimisha jamii. Sawa? Sasa katika kudiscuss unaweza ukagundua kwamba kusudi la Mungu katika wale watu, imagine hawaachani na wameshapita kwenye ndoa ngumu sana. Kumbe kusudi inawezekana ni Mungu amtumie mmojawapo, aidha mwanaume awe mvumilivu kwa mke wake ambaye yamkini hana tatizo, lakini kuna namna anamuona ni tatizo, au mke awe mvumilivu kwa mume wake ambaye yamkini hana tatizo ila anamuona ana tatizo. Lakini mmoja katika hawa ama wote, kuna kazi ya ufalme wa Mungu ifanyike kwenye maisha yao. Hivi unajua kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wakisimama hapo mbele wanawajenga, wanaimarisha familia na kila kitu, lakini wakirudi ndani kwao vita ni vita mura. Unajua? Kwa hiyo wameligundua kusudi kwamba wanaweza wakavutana, wakasemana, wakafanya kila kitu, lakini kumbe bado maisha yanaweza kaendelea, wakaishi, wakafurahiana. Kwa hiyo mtu kama huyo anaweza akawepo hapo kwa ajili ya Mungu kupitia ile experience anayopata kwamba kumbe mnaweza mkagombana kwenye ndoa, mkapeana maneno magumu na nini, na ndoa bado ikaendelea. Lakini kumbe kuna wengine waliwekwa tu hapo, kuna watoto wamezaliwa hapo, Mungu ana kazi nao. Hivi unajua kuna watoto kabisa tangu wanazaliwa Mungu ana kazi nao. Sasa anawaweka wazazi fulani wazae hawa watoto, wawalee kwa ajili ya kazi ya Mungu baadaye. Mungu aje kuwatumia kwa namna anayojua, aidha rais wa nchi, aidha mgunduzi sijui kitu gani duniani. Unanielewa? Maana tukiongelea kwa ajili ya kusudi sio tu kwamba kuhubiri injili, hapana. Sasa unakuta watu kama hao Mungu amewaweka kwa makusudi. Lazima mjue kusudi lenu ni lipi. Msipojua kusudi ndio hivyo mtasonyana siku ya kwanza ya pili mmeachana. Msipojua kusudi ndio hiyo mtaishi kwa kutegemeana. Anifurahishe, anibebishe, aniletee maua, anini. Haya yote yamenitesa. Ninaongea vitu ambavyo vimenitesa mimi binafsi. Kwa hiyo baada ya kuteseka navyo, nilivyoona kwamba kumbe haikupaswa niwe nateseka hivyo, na ndio maana niko hapa kukuambia na wewe, acha kuteseka, acha kutafuta mtu agaramike ili wewe ufurahi.
Achilia.
Ishi, yani ishi tu wewe, ni kama ukuwa kama mti uliopandwa. Haumwambii mti mwenzie I love you mti, come close to me. No. Umesimama hapo. Kiangazi kikija, mti umetulia hapo, unapuputika. Vuli ikija, mti unaneemeka. Nini ikija, hivyo hivyo hivyo. Yani ukipigwa tukio unakakamaa hapo, unapona, unatoka, maisha yanaendelea.
Au sio? Mfano mzuri ni mimi hapa. Mimi nimepigwa tukio amazing.
Amazing, amazing.
Amazing. Amazing my friend.
Sasa maisha yanaendelea.
Lakini I'm still here.
Hey, you're still here. Lakini kuna watu wanakufa kabisa, Irene. Wakishafiwa hivyo na mume, na yeye ndo anapotea kabisa na deteriorate moja kwa moja.
Inakubidi ujue kwamba una nguvu ya ziada ndani yako.
Yes, lazima. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Fix You, naomba tuliza moyo wako. Namna ya kutuliza, acha kutegemea wanadamu, acha kutegemea hiyo kazi. Umefukuzwa kazi, tulia, mwambie Mungu atakuonyesha ni kazi gani nyingine yamkini unatakiwa kuajiriwa. Huyo ni mume, haeleweki, anakutibua as long as hakupigi.
Kwa sababu tunapinga ukatili wa kupigana. Lakini hivyo vingine vyote vya kihisia unaweza ukavimudu. Acha kutegemea. Sijui una deni, sijui umekopa huko vitu gani, sijui vitu gani gani, hulali usingizi, zungumza. Sio dawa kukimbia huku na huku. Hayo yote ni mambo ambayo yanafanya watu mioyo yao ipaparike. Mtu anadondoka kabisa, anakufa Irene, kwa sababu ana deni. Deni la shilingi ngapi? 500,000. Silali, nasikia kufa, nadaiwa 200,000. Kwa hiyo yeah, serious, serious. Kwa sio mapenzi tu. It's not about only mapenzi. It's all about mambo mengi kwenye maisha. Mengi. Mashosti, shosti kakugeuka. Tunaona mitandaoni siku hizi hata kuna klipu zinakuja za ukweli kabisa. Marafiki wanageukana.
Umenikumbusha
Kuna moja ya juzi yule mtu anamkandamiza hivi na kwenye ke.
kuna kolegi wangu mmoja alisema, kwa sababu ya umezungumzia mashosti, kuna kolegi wangu mmoja aliniambia, anapenda kusema kwamba kama kitu kimekushinda wewe kukitunza ukakiweka vizuri, kimekushinda wewe, mimi nitakiweza.
Vizuri.
Yaani wewe kimekushinda, umeona hichi kizito kweli, ngoja nimwambie light. Sasa
Mimi nakiwezi ya wapi?
mimi nakiwezea wapi? Kwa hiyo lazima mimi nikiseme kwa sababu ni kizito hichi kitu.
Umeona sasa?
Kwa hiyo hao mashosti unakuta si ndio kipindi cha ushosti, masiri masiri juu ya masiri, mastori juu ya mastori, maumbea juu ya maumbea.
Ndio. Shoga yangu hivi, shoga yangu hivi, shoga yangu hivi. Ndio.
Ushosti umeisha, pazia mwa
Na mioyo pale ambayo imekwisha kuharibika, huyo shosti hawezi kukutunzia siri, ataimwaga tu hadharani.
Lazima imwage. Ndo hapo tunakuja kwamba we kama limekushinda wewe, yani wewe jambo lako limekushinda, mwenzako atawezaje?
Atawezaje? Atawezaje
Atawezaje? Wewe umeshindwa kulibeba, huyu atawezaje? Ndio maana anatuambia kwamba tuache kuwategemea wanadamu.
Tuache na kitu kingine kinachotesa wanadamu, kinachovuruga mioyo, kuna kitu kinaitwa hukumu na hofu. Hukumu, wanadamu mnajua kuhukumu. Wanadamu mnajua kuhukumu. Unajua dada Irene, kuna tofauti kati ya kuonya na kuhukumu.
Mbaya sana.
Kuna watu hawapendi maonyo, wanayatafsiri ni hukumu. Kama hapa tulipoonya leo kwa habari ya hizo kelele za kuwasema wanaume sijui hawafiki wapi, watu wengine wanaweza wakatafsiri ni hukumu. Lakini maonyo ni pale jambo linapofanyika, mtu akionya, unaonya, umemaliza. Lakini hukumu ni kwamba mtu alifanya jambo fulani na amefika hatua amelijutia lile jambo, lakini kuna watu hawakubaliani na kwamba yule mtu ameacha zile njia. Hapana, huyu hafai, hawezi kuwa mtumishi huyu, sijui mara kajichora chora, mara sijui alikuwaga anafanyaga uhuni, alikuwa sijui anafanya ukahaba. Yani watu wana hukumu, hukumu, hukumu. Sasa usipokuwa makini na swala la hukumu, my dear, kwanza hukumu ina tabia kuondoa ujasiri.
Ndio.
Kila unachotaka kujaribu kukifanya, ujasiri unaondoka. Wewe si umekutana na hukumu au hujakutana nazo? Kwa nini ulii, kwa nini ugaragari, kwa nini uzimii?
Nimekutana. Mimi nimeona.
Hukumu za kutosha. Umenielewa? Sasa kuna hukumu nyingi sana. Watu unahukumiwa, kuna makosa uliwahi kufanya, kuna watu walitoa mimba, hazai, anaanza kujihukumu yeye mwenyewe, lakini pia anahukumiwa na watu. Sijui aliwahi kuwa sijui na mahusiano labda na mume wa mtu na mke wa mtu huku juu, sasa kuna mambo yanamwendea ndivyo sivyo na. Lakini sehemu ya hatari zaidi ambayo ilipaswa iwe ni sehemu ya kimbilio ni kwenye nyumba zetu za ibada. Tunaomba kwenye nyumba za ibada tusaidiwe, mioyo yetu isikae na hukumu, mioyo yetu ipone. Kwenye nyumba za ibada ukifika kule ndo unapigwa hukumu.
Ndio nilikuwa nataka kusema. Mpendwa, naomba tumuombee fulani. Tumegundua kumbe hapo ndo anampa umbea.
Kwa sababu kwenye nyumba zetu za ibada ndo sehemu specific tulitakiwa tuende tukajisikie tumerelax, lakini ndo sehemu ambazo hukumu unapigwa nayo. Usiombe sasa kiongozi wako wa imani ajue tatizo lako alafu hawe ana kabal, anakuhubiri hapo, anakuhukumu hapo. Kuna watu wameacha kwenda kwenye nyumba za ibada, sio mmoja. Nimewafanyia counseling. Mtu amegoma kwenda nyumba za ibada, unampiga counseling mpaka unamuacha kidogo.
Ameandaliwa kabisa.
Kwa sababu mimi I'm just a mere counselor, a mere therapist. Lakini anaamini kabisa kwamba yule mtumishi wa Mungu Yuko karibu na Mungu. Sasa mimi utani cancel ndio Lightness, lakini yule baba wa kiroho alisema sifai. Yani imani imeclick sana kule, amepigwa na hukumu. Kwa hiyo hukumu ni vitu vya hatari sana. Usipokuwa makini na hukumu, hata nyumba za ibada hautaenda tena. Kwa hiyo tupone kwenye hilo eneo la hukumu, lakini pia kwenye eneo la hofu. Sawa? Yaani hukumu ni vitu vilivyopita, alafu hofu ni vitu vinavyokuja. Hivyo vitu vinatesa moyo. Unahofia kesho nitakula nini? Unahofia maisha yatakuwaje? Unahofia watoto watakuwaje? Mfano sasa hivi tuna hofu kubwa kwa habari ya watoto wetu.
Sana, sana.
Wazazi tuwe makini. Ni kweli ulimwengu umeharibika, lakini kuwa tuna hofu ya maneno haitoshi. Maanake tuwe na hofu ya vitendo.
Yes.
Yes. Hofu ambayo tutaipractice ni ya kuweka umakini kwenye kulea wale watoto. Kwa sababu hofu kubwa sasa hivi ni watoto wetu kuharibika. Sasa ile hofu, kuna wazazi hadi wanadondoka. Kuna mmoja juzi amekufa, kama ulisikia, mama baada ya mtoto wake kuwa molested. Amekufa. Huyo mama kafa pale pale, pap, kaondoka. Sasa kuna hofu nyingi kama hizo. Tuziepuke. Kuna watu umri umefika. Kuna watu sasa hivi, una miaka 30 hujaolewa. Hey, dada nenda kwenye mizimu ya kwenu ikakufungue. Basi unaanza kuchanganyikiwa. Sijui nilikosea wapi, sijui ni nini. Anaanza kujihukumu na hukumu zinampiga, hofu sasa zinampiga. Kuna mtu alimwambia mtu una miaka 36 hujazaa. Hujaolewa, tafuta tu mtu uzae naye. Imagine mtu anakupiga na kitu kama hiko. Sasa mtu anapokea yale maneno, jamani, tuangalie ukweli. Kuna watu wanafika mpaka ukomo wa hedhi lakini wanazaa. Japo ninaamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hautafika huko, lakini kwa sasa hizo stress zinazokupa hofu na kupaparisha moyo mpaka unaamua kufanya maamuzi mabaya, kwa sababu hizo hofu zitakulidi hata kuingia kwenye mahusiano mabaya.
Exactly.
Yes.
Yeah.
Nimechelewa kuwa na mtu anayekuja tu pap, umemvamia, umekubali mradi liende, na mimi nimeolewa, maneno ya watu yameisha.
Kwa kukurupuka. Unakuta sio kila ndoa zinazovunjika ni kwamba hawa watu wanastahili kuwa pamoja, ila tunaangalia kwamba ni mazingira gani yaliwapelekea watu kuwa pamoja.
Ndio.
Hiyo inamata sana, kwa sababu unaweza ukakuta ndo kama hivyo, mtu ameambiwa tu neno, he, una miaka 36 hujapata mtoto, he, una miaka 30 hujaolewa.
Una sura imekomaa.
Kwa hiyo huyu mtu hawi tena makini kuangalia ni vitu gani anahitaji kwa mwenza wake. Yeye anachoangalia ni avae lile gauni, aingie ndani, apate mtoto.
Ndio. Ndio.
Alafu anaingia kule agundua, he, kumbe it's more than that.
It's more than that. It's more than that.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndo hiyo nilikuwa nataka nisemee kwa hapo, lakini kwa vile na muda umeisha,
Ndio. Ndio. Ndio.
basi utuwage, nadhani inabidi turudi patu, kwa sababu hatujaongelea vitu vingi sana.
Basi nitakuja tutazungumzia vitu vingi sana.
Yeah.
Asante. Mtazamaji wa Fix You, nimefurahi sana kuongea na wewe, na kwa sababu muda wetu umetutupa mkono, tutapanga siku nyingine ya kuja kuzungumza na kumalizia mada yetu kwa habari ya Tuliza Moyo. Actually haiishi, ni ndefu sana, kwa sababu mpaka utoke hapo ulipo unasuke kwenye hiyo changamoto ulionayo ambayo imekufanya huoni tena kama maisha yana thamani mpaka mtu mwingine akupe thamani. Ni mchakato kidogo, lakini mtu ukiwa tayari kupona utapona, kwa sababu ndio maana Mungu amewaweka washauri, watu wenye ujuzi mbalimbali kwa habari ya namna ya kukusaidia wewe uweze kuvuka. Nataka tu nikusisitize kama Mungu anavyosema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Na wakati mwingine tena nitakuja tuongee zaidi, na ukitaka kunipata anapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook napatikana kwa jina la Moma. Moma manake kirefu chake ni cha moyo wa mama, ndio kile kifupi, kwa kifupi nimeandika Moma Lightness Liza. Na ukienda Instagram utakuta pia nimeandika Moma underscore Lightness Liza. TikTok na yenyewe ni hivyo hivyo. Na namba za simu kwa mtazamaji. Okay. Namba zangu za simu, namba zangu za simu ni 0 at my own risk.
Unaweza ukataja atiwa.
No problem, no problem. Namba yangu ya simu ni 0752 52 tena 52 tena 88. Karibu, tunatoa huduma za ushauri binafsi na pia tunatoa huduma ya kuwaandaa Mabibi harusi na mabwana harusi. Jamani, kabla hamjaingia kwenye ndoa, piteni tuongee na nyie maneno mawili matatu. Na katika hiyo namba yangu ya simu nilokupa, nitakupa gharama za kila huduma ninazozifanya. Tunafanya pia semina, mikutano mbalimbali, mkitualika tunakuja tunaongea na watu na maisha yao yanabadilishwa. Mungu awabariki sana na wapenda. Asante sana dada Irene.
Karibu.
Asante.
Asante sana dada Lightness Liza kwa kutubariki na muda wako na mawazo yako mazuri sana siku hii ya leo.
Ndio.
Tunatoa shukrani zetu za dhati, sisi wana Fix You tumefiksika.
Asante.
Nakushukuru wewe mdau wangu wa dhati kabisa ambao unachukua muda wako kuangalia kipindi hiki na kuamua kujifunza, na naamini unaamua kubadilika. Pale unaposikia sauti hizi zinazokuja kwenye Fix You ni sauti zinazoitisha mabadiliko, mabadiliko ya kifikra, mabadiliko ya kitabia, mabadiliko kwenye kila sekta ya maisha yako. Kwa hiyo nakushukuru sana wewe mdau wangu. Weka likes nyingi kwenye video hii, weka comments and make sure una share na watu as many as possible, as much as you can. Asante sana. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, nahodha wako wa kipindi hiki wa siku zote cha Fix You with Kamurin. Behind the camera niko na Mark Wiz. Niko naye siku zote. Hata komenti zenu zile mnamwambiaga hivi huwa anakuchukuaje hivi, anazionaga. Kwa hiyo bila shaka mtakuwa mnaona kuna mabadiliko fulani. Alright, follow me on social media. Instagram natumia Irene Kamugisha underscore, TikTok natumia Irene Kamugisha, Facebook ni Irene Kamugisha. So make sure una kero, una nini. Hiki ni kipindi cha kijamii, ni kipindi cha watu wote wote. Kwa hiyo hata wewe unayenitazama, you can give your views. Na sasa hivi tunaweza tukafanya video hata ukiwa nje ya nchi, huko huko mwanangu unajirekodi na huku tunapiga maswali unajibu ukiwa huko huko. Tunaenda live. Kwa hiyo karibuni sana, tushirikiane kwenye kipindi hiki, kwa pamoja tunajenga jamii yenye mtazamo chanya. Asanteni sana, tukutane tena episode ijayo.